Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimependa nami niungane na maelfu ya Watanzania waliopaaza sauti zao katika kukemea mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, hasa maswala ya ushoga, usagaji, ulawiti na ndoa ya jinsia moja. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa juhudi za maksudi kabisa, wako watu ambao wanataka kutuharibia nchi yetu na kizazi chetu kwa ujumla. Wako watu kwa choyo zao, kwa husda zao, kwa kisokorokwinyo chao, baada ya kuona kwamba taifa hili ni taifa bora kabisa duniani lenye amani, utulivu, maadili mema, taifa ambalo watu wake kwa asilimia kubwa kabisa wana dini, wanataka sasa kutuletea mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Nitumie fursa hii nami niungane na wenzangu ambao wanawatakia Watanzania kila la kheri, kuwatahadharisha Watanzania na huu mtandao ambao huko nyuma ulikuwa ukifahamika kama mtandao wa Twitter, na leo jina limebadilika, huitwa mtandao wa X. Mtandao huu wa X hivi sasa mambo yako dhahiri shahiri, pasina aibu. Maudhui ambayo huonyeshwa humu ndani ni maudhui ya ndoa ya jinsia moja. Ushoga unapigiwa debe, usagaji unapigiwa debe, momonyoko maadili unapigiwa debe. Watanzania tusipokuwa na tahadhari juu ya mtandao huu, taifa letu litakuja kuangamia na kizazi chetu kwa ujumla. Na mtu yoyote, awe kiongozi wa kisiasa, awe kiongozi pahala popote pale, atakayetetea ushoga au mashoga au ndoa ya jinsia moja kwa kisingizio cha haki ya binadamu, Watanzania tukae tukifahamu ya kuwa huyo hatufai kabisa kabisa. Niombe serikali yetu sikivu, serikali ya awamu ya sita, chini ya mama shupavu, chini ya mama champion, chini ya mama mlezi anayejua ulezi na maadili, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maslahi ya Tanzania na kizazi cha Kitanzania, serikali kupitia wizara husika itazame upya na kwa jicho la pili au la tatu mtandao huu wa X. Lakini pia nitumie fursa hii kuiomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo kwa mujibu wa taratibu za nchi hii ndio chombo chenye kutunga sheria na sera na hatimaye kupitisha. Sasa ifike wakati, waheshimiwa wabunge, kama wawakilishi wetu, tunakuombeni sasa mtunge sheria kali kabisa dhidi ya mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, dhidi ya ushoga na usagaji na ulawiti na ndoa ya jinsia moja, Lakini pia ile sheria ambayo wanaifanya kuwa ni kichaka, hawa mashoga na wasagaji, sheria inayosema kwamba mtu ana ile faragha yake, sheria hii inafanywa kuwa ni kichaka cha mashoga na wasagaji. Tanzania bila ya ushoga, usagaji, ulawiti na ndoa ya jinsia moja inawezekana kabisa.